Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Sheikh Abdul Warith, nashindwa lugha ya kukushukuru wewe na mwenyekiti wako Sheikh Uledi na katibu wako Mzee Mchora na baraza lako la mashehe na halmashauri yako na umoja wa vijana Juvikiba wilaya, umoja wa kina mama Juwakita. Kwa hakika wilaya ya Ilemela imekuwa wilaya ya mfano.
Takbir.
Allahu Akbar. Tuna muda mrefu sisi hatujapokea mwaliko wa maulidi ulioambatana na ratiba. Nataka kuwaonyesheni tofauti ya hii maulidi na zingine. Sio vibaya kujifunza. Hii maulidi kila aliyekuja hapa katika wasemaji wamejua na kwenda kusema, wasomaji wamejua naenda kusoma, wasoma kasida wamejua tunaenda kusoma kasida. Imekuja na ratiba. Ndio maulidi tulivyokuwa tukisoma sisi toka zamani. Sasa matatizo ya kuja kupangia ratiba hapa ndio mara mnamuinua huyu, mnamuinua huyu. Yaani jamani kuna ratiba. Msoleli mtu. Sheikh Abdul Warith, mimi nakushukuru sana. Sana. Nakosa maneno ya kusema. Sheikh Mahmud Hassan, Sheikh wa kata hii ambao umekubali ugeni huu wa Mtume Muhammad, naomba nikushukuru sana wewe na kamati yako ya msikiti kwa namna mlivyompamba Mtume na kumsherehekea Mtume na kumkaribisha Mtume. Na kwa nini isiwe hivyo na wakati wewe ni mpenzi wa Bwana Mtume? Sheikh Msafiri Kitumbo, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutuunga wana Mwanza. Hujatukata, hujatuacha pamoja na ratiba ngumu. Hivi tunavyozungumza, tukimaliza tu hapa tunaelekea sehemu inaitwa Iborogero. Sasa pima mwenyewe. Ni kama Sheikh Ismail kaingia jana na leo kaja kumueleza Bwana Mtume hapa. Na sisi tumeingia juzi, tumeshinda jana, tumekuwa Kisesa, tumeenda Shinyanga, tumekuja Mwanza, tunatoka Mwanza tunaenda Iborogero. Iborogero ni Nzega, kama unaenda Igunga. Ndio tunakwenda, mtu ombe dua. Tunakwenda kwa lengo la kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika shukrani yangu niliposema warafa'na laka dhikrak. Warafa'na laka dhikraka. Mungu ndio anathibitisha, anaeleza, anatangaza kwamba we Muhammad fahamu kwamba mimi Allah nimeinua utajo wako. Utatajwa. Kwanza mtume ametajwa kabla hajazaliwa. Halafu bwana mtume huyu katajwa akiwa tumboni kwa mama yake. Halafu bwana mtume huyu katajwa wakati anazaliwa. Halafu bwana mtume huyu katajwa katika udogo wake. Umma ulifahamu kwamba nyumba ile yumo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuzi yake toka mwaka mmoja mpaka miaka 40 mpaka 63 yalikuwa ya utajo. Na maelekezo ya Mungu ni kutaka atajwe bwana mtume. Ndio maana tunawasikitikia mawahabi. Kwa sababu mawahabi kama hawataki mambo haya watoke kwenye dini hii. Kwani maulidi ni nini?
Subiri Sheikh, mmesikia lakini? Sallu ala nabi.
Narudia tena, mawahabi kama hawataki mambo haya watoke kwenye dini hii, watafute dini yao nyingine, kwa sababu hakuna Uislamu bila kumtaja mtume.
Ala Muhammad.
Na ni Mungu ndio aliyesema warafa'na, na ninataka twende pamoja. Muwahabi anaswali aswali, akiswali anatoa adhana hatoi, akitoa adhana anamtaja mtume amtaji, kwa kamtangaza hajamtangaza. Tena kwa dunia ya leo anamtangaza kwa spika au. Nataka twende pamoja. Muwahabi kwa siku anaswali mara ngapi? Akitoa adhana anatoa mara ngapi?
Kama anatoa adhana mara 5, amemtaja mtume mara ngapi kwenye adhana?
Mara 5.
Mara 15. Swala ya alfajiri atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alfajiri hiyo. Adhuhuri atafanya hivyo hivyo, laasiri atafanya hivyo hivyo, magharibi atafanya hivyo hivyo, isha atafanya hivyo hivyo. Mara ngapi?
Mara 15.
Kwenye nini?
Adhana.
Ukienda kwenye ikama anafanya mara ngapi? Sala 5 anakimu mara ngapi? Atamtangaza mtume mara ngapi?
Mara 5.
Ukichukua 15 za adhana na hizi za ikama zinakuwa ngapi?
20.
Kwa siku muwahabi anamtangaza mtume mara ngapi? Acha hiyo, njoo kwenye swala yenyewe. Ukiingia kwenye tahiyatu, iwe swala ya alfajiri, swala ya alfajiri anatoa tahiyatu, hatoi? Akitoa anatoa shahada, hatoi? Kwenye shahada anamtangaza tajiri amtangazi? Na shahada yake itakamilika, ile tahia itakamilika kama hakumtolea salamu bwana mkubwa.
Haikamiliki.
Kwa hiyo akitoa shahada kwenye sala ya alfajiri mara ngapi? Mara moja akimtangaza mtume. Alafu akimswalia anamtaja mara ngapi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Anamtaja mara ngapi? Kwenye swala ya alfajiri anamtaja mtume mara 3. Njoo kwenye swala ya dhuhuri. Kwenye swala ya dhuhuri tahiyatu ndogo pale anamtaja mara ngapi? Mara moja, si ndio hivyo? Na anamswalia mtume pale anamtaja mara ngapi? Mara mbili. Zimekuwa ngapi hizo? 3. Kwenye tahiyatu kubwa anamtaja mara ngapi? 3. 3 na 3 ngapi? Fanya hizo hesabu utaona kwa siku muwahabi anaweza kumtaja mtume zaidi ya mara 30. Lakini kwa sababu Mungu amewachomoa akili, hawana akili, baadhi yao hawajitambui, hawafahamu wanachokifanya, eti wanatulaumu sisi. Kaa chini, fanya hesabu, utaona muwahabi anavyomtangaza mtume. Sisi tunamtangaza bila hofu, sisi tunamtangaza kwa fahari, tunamtangaza kwa kutimiza maelekezo ya Mola. Warafa'na laka dhikrak. Tuko pamoja? Lakini yeye bwana mtume anasema man ahabbani kana ma'i fil janna, yoyote mwenye kunipenda nitakuwa naye wapi? Peponi. Sheikh Msafiri katuambia, Allah, Sheikh Msafiri katuambia mahaba hayajifichi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa ampendaye ni mwenye kumtii. Sisi hatujali baridi. Kwa hiyo tusihangaike na watu hawa, tuendelee kuonyesha nguvu yetu ya kumpenda mtume. Na nimefurahi katika hadhara ya leo BAKWATA wilaya Ilemela, na ninaomba, haya ni maelekezo, kila wilaya inapofanya hadhara ndani ya masiku haya, kwa sababu tunakwenda BAKWATA inakwenda kutimiza miaka 55 toka kuanzishwa kwake, tunatamani kuelezwa japo kwa dakika 5-7. Na bahati nzuri tuna kijana wetu Hassan wa online ile ya Iqra, tuna Abu Jadawi, tuna Zainabu, tuna Manazil na kadhalika. Viongozi wa wilaya, elezeni yaliyofanyika ndani ya miaka 55, lakini kama hayo ni marefu, elezeni basi ya miaka 5. Kuna watu wanaamini BAKWATA hakuna tunachokifanya, kazi yetu ni kula wali, tunakusoma maulidi. Sisi tunakula wali, tunasoma maulidi na tunafanya maendeleo.
Kwani napaza kauli ya maisha ni muhali, hata kama kwa ugali tutamsifu Rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Nilikuwa nimekaa hapa na Sheikh Msafiri anauliza ile eneo lote letu lote la BAKWATA hili. Alafu mtu anasema BAKWATA hawajafanya kitu. Ishini kauli ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha yale mazoea mliokuwa nayo. Mnaamini BAKWATA ni legelege, BAKWATA rojorojo, BAKWATA tu ni watu wa juisi. Kuna Kuna mmoja mpaka amefika mahala kusema BAKWATA bwana haidhuru wala hainufaishi. Huko nyuma watu walipata kusema hiyo. Hatuwezi kuwa chombo kinachosimamia Waislamu hatukawa regerege. Na nyinyi watu wa tarika, watu wa tarika sio regerege. Njooni kwenye tarehe, Mtume anakuja kwenye futuhi Makka, asili ya kwenda matiti. Ukisikia sai, ukienda pale Makka kuna eneo linaitwa Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Eneo lile Mtume alipofika mahala pale, kuna eneo Mtume aliwaambia maswahaba wafanyeje? Waonyeshe ishara kama ya mchaka mchaka kukimbia hivi. Maana yake nini? Kuonyesha. Wazee wetu huko nyuma wametuletea vitu vya kuonyesha wanaume wetu, uimara wetu. Wewe mtu wa tarika unadhikiri kila siku, unaweza kudhikiri masaa matatu. Unadhikiri, maana yake unapasha. Afu mambo madogo madogo mtu wa tarika unakimbia. Sayyidina Omar ametuambia tuwafundishe watoto wetu kuogelea, tupa mishale, nasi tu watu wa mazoezi. Sasa mtu anakuja kwenye msikiti wa BAKWATA, anaingia pale, afu anaambia, "Ye BAKWATA mko toka nje." Wote, "Nyie piteni tu bwana." So, sema shekhe, sema BAKWATA wamezidi hawa. Yaani yeye mwenyewe kachaguliwa na BAKWATA, kawekwa pale kwa fomu ya BAKWATA, lakini anakuja mtu kuitukana BAKWATA na yeye yupo. Tuna watu matatizo kabisa, hawajitambui. Mimi nashinda kuelewa. Watu walio kwenye batili, walio kwenye batili wana nguvu, wana tisho na wanajiamini katika yao. Nyie mlio kwenye haki mnaogopa. Nyie mna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafurahishwa na umoja na mshikamano na uona sasa ambao tunaendelea kuusimamia. Na hapa niseme, sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tutakuwa wa mwisho kumkataa Muislamu yoyote. Hatutambagua Muislamu kwa madhehebu yake, kwa taasisi yake. Mambo ya madhehebu haya na taasisi ni vyombo vinavyotufikisha kwenye maendeleo, kwenye utendaji, kwenye kumtafuta Mungu, lakini sio vitu vinavyoweza kutugombanisha. Ila sisi kama watu wa baraza, ni haki yetu na jukumu letu kusimamia Waislamu wote na kuwapa haki Waislamu wote, lakini wakati huo kulinda akida yetu. Na akida yetu ni Ahli Sunna wal Jamaa. Sisi madhhabi yetu ni Ahli Sunna wal Jamaa. Akida yetu ni Ash'ari. Sisi ni Sufia. Sisi tuko pamoja. Sisi ni masufi. Na tulio wengi ni Qadiri. Baadhi yetu Balawi. Baadhi yetu Naqshbandi. Baadhi yetu Shadhili. Baadhi yetu tuko makundi kadha wa kadha. Na kila anayekuja na mipango yake, mipango yake ni kutaka kuja kuchomoa kwenye Ahli Sunna wal Jamaa as-Sufia. Na sio wenyewe tumekaa kama mbuzi vile au kondoo, nini ile wanasemaga mbwa akimuona chato ndio anajipeleka mwenyewe. Tuchunge akida yetu bila kuwabagua wenzetu, na tuwalee, tuwafundishe, tuwaonyeshe uzuri wa Uislamu. Na hata kama kuna mambo yanatokea yasihamishwe, isionyeshwe kwamba Mwanza kuna matatizo ya kimadhehebu. Hakuna Mwanza. Tumejitahidi kulifuta hilo, na huo ndio msimamo wetu. Sisi hatumbagui anayejiita Salafi, hatumbagui anayejiita Ansari Sunna, lakini tunachotaka sisi umoja wetu uendane na heshima baina yetu. Atuheshimu, tutamheshimu. Asitutukanie wazee wetu. Ukikataa maulidi, maana yake mashehe zetu wote wako motoni. Ni kweli hilo? Kwamba mashehe zetu wako motoni? Ndio waliotupa haya, ndio waliotuachia haya. Maulidi zimepeleka Uislamu mahala mbali mbali. Maulidi watu wamesilimu. Maulidi watu wameingia kwenye dini. Maulidi watu wamekuwa watu wazuri. Sikiliza mawaidha aliyotoa Sheikh Ismail leo, anatueleza walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka. Anatuonyesha namna mtume alivyo hai.
Angalia mawaidha aliyotupa Sheikh Msafiri. Yote haya maana yake mtu akitoka maulidini anatoka ameiva kwa darsa.
Mashaallah.
Sasa sisi wenye mtume wetu tusimame imara. Tuonyeshe tofauti baina yetu na wale wasiosoma maulidi. Na tofauti yetu na wasiosoma maulidi kwanza inakuja kwenye adabu. Ukitaka kujua huyu ni sufi na huyu ni wale wengine, unamtazama kwenye adabu. Je, ana adabu? Angalia kusema kwake, kuzungumza kwake, majibu yake, uvaaji wake. Yaani Uislamu katika suna zote, yaani suna kubwa hiyo kufuga tu ndevu, suna kubwa hiyo kukata tu suruali. Hatukatai kufuga ndevu, kufuga ndevu tunakubali, ni sunna, imetajwa, imeelezwa. Lakini kwa nini wewe huheshimu sisi tunapokusanyika kama hivi kumswalia mtume wetu? Tunaomba umoja, tunaomba mshikamano, lakini mshikamano wetu uwe wa heshima, uwe wa thamani. Halafu hakuna BAKWATA nzuri kama eti BAKWATA nzuri ni ile inayokubali vile vitu inavyovisimamia yenyewe vile vinatolewa sandakarawe. Mtanisamehe kama nimesema sandakarawe ni lugha ambayo nimeingia labda kwingine. Sijui mzee Kijue amenielewa. Yaani kuna watu wana utaratibu. Yaani vile vitu vya BAKWATA vile ndio vina haki ya kila mtu tu anaweza akavichukua, akafanya, mtu akauliza, akakosoa, na bahati nzuri alhamdulillah anajibiwa. Lakini jamani, Mwanza tuna taasisi ngapi? Na ni wangapi wanakwenda kuuliza kwenye hizo taasisi? Wangapi wanaenda kuhoji? Lakini sisi kwa sababu tunajua BAKWATA ni chombo cha wote, tunaruhusu tuhojini, tutawajibu, lakini tutajibu kwenye utaratibu wetu wa vikao vyetu. Ukija msikitini hapa kuna mkutano mkuu wa msikiti. Ukimwambia Sheikh nani Mahmud Hassan leta mapato na matumizi pale barabarani, atakuletea. Njoo kwenye mkutano mkuu wa msikiti. Kuna mkutano mkuu wa kata, kuna mkutano mkuu wa wilaya, kuna mkutano mkuu wa mkoa. Yaani mimi nasema BAKWATA ni miongoni mwa taasisi na katiba nzuri sana. Nzuri, utaratibu wake mzuri. Na kwa muda wote, na ninawaomba viongozi wangu tuwe watu wa mwisho kuwakataa Waislamu. Bora wao watukatae. Yaani ikitokea Muislamu akasema tutaki BAKWATA, wewe uambie sawa, ahlan wa sahlan. Lakini wewe usitoe lugha ya kumkataa. Madhali wewe ni kiongozi wa BAKWATA. Lakini usijifanye mnyonge. Simama kusimamia. Mimi nawaambia siku zote vitu vinavyosimamiwa na BAKWATA ndio vitu vya Waislamu wote. Mtu mmoja anasema oh, Kabeke anataka kuchukua vitu vyetu, nipeleke wapi? Nyinyi wenyewe mmeshasema mimi muha. Hivi ni kweli mimi nitaongoa msikiti wa Pasasi niupeleke Kabondo, Ujiji? Nikiupigania huu unabaki hapa. Na unabaki kwa Waislamu. Na ngoja niwaambieni, BAKWATA hii ni ya wote. Ndio maana Sheikh wa mkoa wa kwanza wa mji huu na mkoa huu anaitwa Sheikh Amini Abdallah. Alipofariki hakuchukua mtoto wake. Msoleni mtume. Alipofariki alichukua mtoto wake? Kwa sababu ni chombo cha wote. Akachukua Sheikh Salum Hassan Fereji, familia yake hiyo. Huyo hapo. Labda ndio ingekuwa sheikh wa mkoa sasa baada ya mzee kufa. Lakini hawa maskini yuko zake kimya, wala hajasema wala ni yetu. Yaani BAKWATA ni kama vile ni CCM vile. Mwalimu Nyerere ndio rais. Anakufa kina madaraka, inabidi wasubiri wateuliwe. Rais akiwasahau ndio kawasahau hivyo. Anakuja Mwinyi kutoka Zanzibar, anakuja Mkapa kutoka Lupaso, anakuja Siurani Kikwete kutoka wapi pale Msoga, anakuja Magufuli Chato, anakuja Samia Kizimkazi.
Msoga.
Anatoka Sheikh Amini, Sheikh Salum Hassan Fereji. Na Sheikh Salum Hassan Fereji sio Msukuma.
Naam.
Yule pale muulizeni. Albawari
Allah.
Manyema. Hata kama useme alikuja miaka 1800 lakini alikuja. Msoleni mtume. Anatoka yeye anafariki, anakuja Hassan Kabeke.
Naam.
Na mimi niko hapa. Ni utashi wa Mungu. Nikiwa niko hai bado nafanya vizuri, nitaendelea kuwepo. Lakini naweza nikaugua, nitakuwa tu shehe wa mkoa. Alioniteua anaweza kusema nakushukuru, nitaendelea kuwa shehe wa mkoa. Msoleni mtume. Tusisikie maneno maneno. Waislamu tuungane. Na spidi yetu ya maendeleo iendelee.
Mkakati wetu wa ujenzi wa vituo vya afya tusirudishwe nyuma. Tushikamane. Watu wa tarika tuache kusemana semana, tuache kudhaniana vibaya, tuache kuhisiana vibaya. Tunapokosea tuwe na utaratibu wa kukosoana. Tumeweka mpaka baraza la wazee, kina mzee Omar hapa. Nikamwambia Sheikh Abdul Warith, mbona unataka kunyang'anya mwenyekiti wangu? Mpaka alipokuwa anatambulisha akasema huyu wangu wa wilaya. Basi huyu wa kwangu wa mkoa. Wazee kama nyie, ifike mahala kuna tatizo mtwite. Njooni hapa, kaeni hapa. Nenda wapi? Hili liko hivi, hili acheni, hili fanyeni. Sisi tutasikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yakhibu manistashara. Hajuti anayekubali kushauriwa. Mtu yoyote Kabeke mkaidi, lini uliniita? Lini ulikuja kunishauri? Lini ulinikataza? Msoleni Mtume. Nimeona mtu wa kilo ambaye naye amesimama. Naye anaitwa mgeni. Huyu mzee yuko hapa ana miaka 40. Wewe una miaka 32. Yeye amekuja ana miaka 40. Alafu wewe umezaliwa una miaka 32. Nani mgeni? Yeye katoka Kilwa, yuko Mwanza, ana miaka 40. Alafu wewe umezaliwa toka tumboni kwa mama yako una miaka 32. Unaambia Mahmud Hassan ni mgeni. Nani mgeni? Msoleni Mtume. Maulidi zetu, usia wangu namaliza, ziendelee kutuunganisha. Tusikubali hata siku moja maulidi kutumika kama jukwaa la malumbano kati ya wasoma maulidi. Kata kuja kwenye maulidi kila mtu anakuja na nia yake. Kuna mtu anakuja kufanya istighfari, kuna mtu anakuja kumuomba Mungu. Ndio maana Sheikh Musa huwa anaeleza jamani, mswalieni Mtume, kwa sababu ukimswalia mara moja thawabu 10, unasamehewa dhambi 10, unapandishwa daraja 10. Jalia umemswalia kwenye kikao hicho mara 1000. Iko hadithi Mtume anasema mwenye kumswalia mara 1000 kwa kikao kimoja, mwili wake ni haramu kuingia motoni.
Swalieni Mtume.
Sio vikao vya mchezo. Nimeelekeza hata mashehe zangu, hata mkisikia mimi nimeshambuliwa, na waombeni chonde chonde asipatikane shekhe wa kujibu. Tutaharibu nia ya maulidi. Sisi tunaelewana? Sikutaka kuyasema haya lakini nashawishika. Yaani tulieni, mzungumzieni Mtume, mwelezeni Mtume. Jamani, tunapokuja hapa kila mtu ana nia zake. Kuna mtu hapa ni mgonjwa, akija kwa Mtume anapona. Kuna mtu hapa anadaiwa, akija kwa Mtume analipa. Kuna mtu hapa biashara haitoki, akija kwa Mtume kesho mambo yanakwenda. Mzee Kijua anakuambia amepata udiwani, kapata udiwani kwa ajili ya swala ya Mtume. Kaenda jela, utanisamehe nikitoa hizi siri.
Nimemswalia Mtume na jela nikatoka.
Yule pale. Na katika siri alizonazo yule mzee.
Na wale niliowaita nikiwaona niko kwenye karadinga, mswalia Mtume wananikataa. Wengine wamevunjika miguu, wengine wamekufa. Wallahi billahi.
Swala ya Mtume.
Mswalieni Mtume bwana.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.